Kama Chama cha Mapinduzi tunao utaratibu. Kuna wakati tunapita kwenye kata, tunafanya vikao vya ndani, tunakagua uhai wa chama chetu. Huo ni utaratibu wa kawaida ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo Wanaikomwa mkasema, pamoja na kwamba katibu wetu wa vijana wa mkoa anakuja katika kata yetu, anakuja kitendaji, lakini tupate fursa ya kuzungumza naye kwenye mkutano wa hadhara. Hii ni heshima kwangu, ndugu mheshimiwa diwani na viongozi wenzako wa chama, lakini pia viongozi wangu wa umoja wa vijana wilaya ya Tabora mjini. Kwangu hii ni heshima na nawashukuru sana. Sambamba na hilo, ndugu Wanaikomwa, nimekuja kuwaletea salamu na kuwasihi sana kama viongozi, kama wananchi wa kata yetu hii ya Ikomwa. Sisi kama chama tuko tayari kuwatumikia bila kuchoka. Tuko tayari kuhakikisha nyinyi yale mnayostahili lazima yapatikane. Kwenye kampeni zetu tuliahidi upatikanaji wa barabara nzuri inayopitika vizuri tutakayoitumia kupitisha mazao yetu kupeleka kwenye masoko mbalimbali katika wilaya yetu ya Tabora. Lakini pia tuliahidi kutengeneza zahanati kwa ajili ya kuhakikisha afya za sisi wakazi wa maeneo husika zinakuwa imara. Pale ambapo inatetereka, basi unakwenda kwenye kituo cha jirani unapata huduma yako nzuri, alafu unaendelea na majukumu yako mengine ya kulijenga taifa. CCM oye! Lakini tuliahidi pia upatikanaji wa umeme ili wakati mwingine ukiwa umelala ndani usipate kazi ya kumtafuta mama kwa vidole. CCM oye! Hey, tulihakikisha hilo linawezekana, na kwa taarifa ya mheshimiwa diwani hapa, hatuna kijiji ambacho hakina umeme, lakini tuna vitongoji 19, vitongoji 14 tayari vina umeme. CCM oye! Kama kweli unatadiki haya maneno, naomba tukipige makofi mengi sana chama chetu, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, sambamba na hilo, tulihakikisha wananchi wa kata hii, tuliahidi wananchi wa kata hii wapate maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Katibu sema! Sema! Usiogope, sema! Katibu sema! Sema! Usiogope, sema! Katibu sema! Sema! Usiogope, sema!
CCM oye! Haya, tunzeni biti sasa. Tulihakikisha, tuliahidi katika kipindi chetu hiki, mkituchagua tutahakikisha maji yanapatikana hapa. Kwa taarifa kutoka kwa mheshimiwa diwani, tunayo maji kwa baadhi ya maeneo, lakini pia tunayo maji kwa baadhi ya vijiji, na kwa sababu hii ni manispaa, nanyi mnataka kuishi kama watu wanaoishi pale Tabora mjini, si jambo baya. Chini ya uongozi wa serikali hii ya Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan atahakikisha wananchi wote wa kata hii ya Ikomwa wanapata maji safi na salama. CCM oye! Ndugu wananchi, haya tuliyoyazungumza hapa ndiyo kazi halisi ya serikali yoyote duniani, kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma safi, huduma zote za kijamii wanazipata kwa wakati. Hiyo ni kazi ya serikali yoyote duniani, ndugu zangu, na sisi tumeyafanya hayo kwa vitendo. Ukiangalia hapa, kila nyumba ina umeme. Hawa watu hawapati kazi ya kutafutana kwa vidole usiku. CCM oye! Lakini pia wana maji safi na salama ambayo ili binadamu waishi anatakiwa kuwa na maji ya kutosha mwilini mwake. Robo tatu ya mwili wa binadamu ni nini? Ni maji. Lakini pia hivyo hivyo robo tatu ya dunia hii, ndugu zangu, ni nini? Ni maji. Ni jinsi gani maji yalivyo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hilo kama chama tunalitekeleza vizuri. CCM oye! Jambo lingine ndugu zangu ambalo nataka niwaambie hapa, swala zima la amani. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Ikomwa, tujitahidi sana kulinda amani yetu. Amani ndio kitu cha msingi sana. Bila amani hauwezi kufanya chochote. Hii miradi yote ambayo tunaizungumzia hapa, Pamoja na changamoto zake, bila amani hakuwezi kupatikana kwa mradi wa aina yoyote. Wako watu wenye nia ovu na nchi yetu. Wao wako tayari kuona nchi yetu haitawaliki. Wao wako tayari kuona Wanaikomwa hamkai kwenye nyumba zenu. Wao wako tayari kuona kwamba nyinyi hamna raha. Wao wako tayari kuona nyinyi hamna amani kabisa. Lakini Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuhakikisha kwamba Watanzania wataendelea kubaki salama katika maeneo yao na wakati huo wakifanya shughuli zao za kujitafutia riziki. Piga makofi kwa chama chetu. Wanaosababisha vurugu ndugu zangu, wanaosababisha vurugu ndugu zangu hawapo katika maeneo yetu, wako mbali na maeneo haya, lakini kwa sababu wanatumia vyema utekelezaji mzuri wa ilani ya chama chetu ya kuhakikisha Mtanzania anaweza kuwasiliana na mtu wa Dar es Salaam kwa dakika 2, kwa dakika 3, hata kwa lisali moja, kwa dakika hiyo hiyo. Wanatumia vibaya sana utaratibu huo. Nataka niwaambie, wao wanatumia simu za mkononi kutuhamasisha sisi kufanya maandamano. Tusikubali. Tusikubali kuingia kwenye mfumo wao. Wao wenzetu wanachokifanya hicho, wanalipwa ili wewe uingie barabarani, ili wewe ufanye fujo, ili wewe uchome zahanati, ili wewe uchome ofisi ya mtendaji, ili wewe uchome kila kitu ambacho kimetengenezwa na serikali. Kitendo hicho utakachokifanya wewe, wao kule wanalipwa, alafu wewe utaendelea kupiga miayo katika maeneo yetu. Tusikubali wananchi wa kata ya Ikomwa. Tusikubali kwa sababu wao hawaishi katika maeneo yetu. Asanteni sana. Kwa sababu wao hawaishi katika maeneo yetu, sisi ndo tunaojua uchungu wa maeneo haya. Miradi tuliyoipata lazima tuilinde kwa uchungu, lazima tuilinde kwa wivu mkubwa, kwa sababu ni miradi ambayo kwanza tumeipata katika mazingira ambayo sisi ndo tunaijua. Pamoja na kwamba serikali inaleta fedha, lakini na sisi nguvu zetu zimo ndani yake. Kwa hiyo lazima tuilinde miradi hii ili iendelee kutunufaisha sisi, vizazi vyetu mpaka na vitukuu vyetu. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa kata hii ya Ikomwa, tusikubali kurubuniwa kwa sababu za aina yoyote. Tusikubali kudanganywa kwa sababu za aina yoyote. Tusishawishiwe kwa lolote. Lakini jambo la msingi ambalo tunatakiwa kulifanya, tuhakikishe tunaitunza na kuilinda amani yetu. Leo hapa tuna wazee mpaka wenye miaka 70, 80, 90 na kuna wazee wengine wenye umri mrefu wana miaka mpaka 100. Hii ni kwa sababu nchi yetu iko salama. Kama tungekuwa na sisi nchi kama ambavyo wenzetu wa Dar es Salaam walivyofanya, maana yake wazee wetu hawa tungewapoteza kwa presha, tungewapoteza kwa sukari na tungewapoteza kwa magonjwa mengine yoyote ya mshtuko kwa sababu ya vurugu ambazo zingeweza kujitokeza. CCM oye! Kama tunawapenda wazee wetu, naomba tuendelee kutunza amani ya nchi yetu, lakini pia chama chetu kiendelee kutekeleza miradi yake kwa ufasaha zaidi. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu viongozi na wananchi wa kata ya Ikomwa, tusichoke kuilinda amani hii, kwa sababu amani hii ndo msingi wa kila kitu. Ili amani iendelee kuwepo, lazima sisi tuendelee kusikiliza maelekezo ya viongozi wetu, tuendelee kusikiliza ushauri kutoka kwa viongozi wetu. Mheshimiwa diwani yuko hapa. Mheshimiwa diwani huyu anafanya kazi kwa sababu amani iko ya kutosha kwenye kata yetu. Bila amani hatuwezi kufanya chochote. Ndugu wananchi, kwa umuhimu mkubwa pamoja na mambo mengine, naomba niwaambie jambo lingine la mwisho. Naomba viongozi wetu hawa tuwape amani ya moyo. Tunaye Mheshimiwa diwani yuko hapa, anafanya kazi nzuri kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge, wanafanya kazi nzuri. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nyosha mkono juu namna hii kama unampenda Dr. Samia Suluhu Hassan. Ikomwa oye!
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.